Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote baraka ya uhai na akatujalia afya njema tukaweza kuifikia siku ya leo, na kwa pamoja wote mkaweza kupata nafasi ya kuja kujumuika na mimi kwenye hii hafla ndogo ambayo nimeiandaa hapa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la pili ni kutoa shukrani kwa wote ambao naamini mlikuwa na shughuli nyingi za kufanya siku ya leo, mlikuwa na ratiba nyingi, lakini mkaona muache baadhi ya shughuli zenu mje mjumuike na mimi kwenye hafla hii. Hakika ninawashukuru sana na shukrani zangu naamini Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipia kwa kila ambalo amepanga awajalie katika maisha yetu. Niwashukuru pia vijana wa madrasa ambao wakati nawaomba waje kushiriki na sisi kwenye dua hii, wengine walikuwa wako mashuleni, wakawahi kutoka mashuleni wakaenda nyumbani kujiandaa na wakaja hapa kwa wakati na wakashiriki na sisi kwenye kutuombea dua, lakini pia kutuburudisha kwa dufu nzuri ambayo imepigwa hapa. Ama hakika mnastahili shukrani kubwa na Mwenyezi Mungu awazidishie.
Amen.
Tumekusanyika hapa kwa jambo dogo sana, na jambo lenyewe ni mimi kijana wenu niliichagua siku ya leo kuja kumpatia kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, basi nikasema nikitunze, nitafute zawadi bora ambayo itakwenda kumfaa mzazi wangu ambaye ni bi mkubwa wangu. Fikiri mmemuona hapa na baada ya muda mchache pia nitamuita hapa. Nilijikusanya na nikaweza kumjengea bi mkubwa nyumba hii mnayoiona hapa, na baada ya nyumba hii kukamilika nikamtumia nauli kutoka nyumbani. Alikuwa anaishi Moshi, maeneo ya Pasua pale, akapanda gari akaja mjini, na nikamwambia sasa hapa ndiyo nyumbani kwako na ndiyo nyumbani kwetu. Nyumbani kwake bi mkubwa, lakini nyumbani kwetu sisi watoto wake na wajukuu ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia kuwapata. Hapa patakuwa nyumbani kwetu. Kiasi kidogo ambacho nilikipata, yalikuwa yako mambo mengi ambayo ningeweza kufanya, lakini pia ningeweza kufanya mambo mengi kwa kujitazama mimi mwenyewe kama kijana, lakini kwa sababu najua nilipotoka, najua maisha, najua asili ya nyumbani ambako bi mkubwa ametoka na mimi nimetoka, basi nikaweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, siku atakayonijaalia kidogo na kikaweza kukidhi gharama za kujenga nyumba, basi hiyo nyumba ya kwanza haitakuwa nyumba yangu, itakuwa nyumba kwa ajili ya mama yangu. Na alhamdulillah leo nimelikamilisha hilo, nimemkabidhi nyumba bi mkubwa wangu. Mkubwa wangu anaweza kuonekana leo ana furaha sana, anacheza madufu hapa, sura yake imenawiri, ana tabasamu kubwa, lakini nyuma ya moyo wake kulikuwa kumetunzwa simanzi ya muda mrefu, na hiyo simanzi yeye muda wote mama yangu alikuwa ameielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kupiga goti kumuomba atujalie nguvu vijana wake, atujalie hekima tuweze Kumsaidia kumfuta hiyo simanzi. Yeye alishajitazama akaona nguvu zimeshamalizika na tumaini lake lipo kwa watoto wake. Bahati mbaya naweza kusema hivyo, mama yangu duniani amejaliwa watoto watatu tu. Wawili bado tuko hai, lakini mdogo wetu wa mwisho yeye tayari ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumebakia watoto wawili tu, mimi na mdogo wangu anaitwa Ashraf, naye nitamuita hapa mje muone. Kwa hiyo tumaini la mama akiwa anazungumza na Mwenyezi Mungu aliliacha kwa watoto wake, na sauti ya Mwenyezi Mungu ikazungumza na sisi katika mioyo yetu. Leo hii tumekuja kufuta simanzi kubwa ambayo ilikuwa inaishi kwenye moyo wa yule mama. Naamini inshallah kadri Mwenyezi Mungu atakapokuwa anatujalia kheri, basi na sisi vijana wenzangu ambao tuko hapa tukumbuke na tuyakumbuke machozi, jasho na mihangaiko ambayo wazazi wetu wanaipitia au waliipitia mpaka sisi kufika hapa. Tukijaliwa kidogo, ikiwapendeza, basi furaha yako ya kwanza ikawe kwa mzazi wako. Nimeona maoni mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu kamkabidhi nyumba mama yake, sio baba yake. Na kwa nini hajasema nyumba ya wazazi wake, amesema nyumba ya mama yake? Kwanza niliweke sawa, ni kweli nyumba hii ni nyumba ya mama Ali Shaaban Kamwe. Hii nyumba haina maneno mengi, ni nyumba ya mama mzazi wa Ali Shaaban Kamwe. Baba na yeye iko zawadi yake. Inshallah tukijaliwa kheri, na yeye nitakwenda kumkabidhi zawadi yake, kwa sababu wazazi wangu hawa wawili hawaishi pamoja, kila mmoja anaishi na maisha yake. Kwa hiyo nimeanza na bi mkubwa na inshallah nitakuja kumalizia na mzee wangu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Na kilichomchelewesha mzee nyie wote mnakijua. Nilikuwa sitaki kulisema lakini inabidi niliseme. Kilichomchelewesha mzee kuokota kwangu ni ukolo wake. Wakati mama anachagua kuwa shabiki wa Yanga, yeye alijiresisha akachagua kuwa shabiki wa Kolo. Sasa atakula resi zake. Nimwambie mzee wangu popote ambako ananisikia, tulitamani ajumuike na sisi hapa, lakini ametutumia ujumbe kwamba yupo Ruangwa, alienda Ruangwa kuangalia dhuluma ambayo walifanyiwa na Mungo siku ya jana, na sisi tumemwombea kwa Mwenyezi Mungu adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo itashuka kwa wote ambao walifanya ile dhuluma, basi yeye muepuke aweze kufika salama. Kwa hiyo amechelewa kidogo, lakini alikuwa anakuja kushiriki na sisi, lakini nimeliweka sawa hilo kwamba nimeanza na bi mkubwa na yeye panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu zawadi yake kadri Mwenyezi Mungu atakapokuwa anijalia na yeye nitampatia. Nafahamu vijana mko na haraka, mnataka kuwahi majumbani, na mimi nisiwacheleweshe sana, nimkaribishe tu bi mkubwa na mdogo wangu Ashrafu aje hapa, msalimie tu watu ambao wako hapa na mtoe shukrani zenu kwa majirani, marafiki ambao tumejulikana nao pamoja. Ashrafu, mlete mama bwana. Shida huyu mama vilio.
Na macho zake na
Machozi yake hapo karibu kwelikweli. Kashaanza.
Asalamu alaykum, wasalimie watu.
Salimia. Anajua mtaalamu. Tazama msemaji huyu kaka.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nashindwa hata niongee nini kwa kweli.
Kwa nguvu kidogo.
Nashindwa niongee nini kwa kweli, kwa sababu najua mwenyewe nilikotoka na nilikofika. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa baraka ya hao watoto. Wameweza kunivua aibu niliyokuwa naitembelea. Namshukuru Mungu sana. Na naombea kwa Mungu azidi kuwazidishia. Hapa nilikofika mimi, naamini mapenzi ya Mungu. Namwombea sana mwanangu kwa sababu nilikuwa namwombea toka akiwa mdogo sana. Yaani nilikuwa hata nikikaa nikila chakula, neno langu kubwa ilikuwa nasema, ya Rabbi nisaidie mwanangu aliko. Nisaidie mwanangu kila anapokwenda. Ilikuwa ndio neno langu ndani ya nafsi yangu. Mungu amesikia yale maombi yangu na ameweza kunifanyia hichi kwa uwezo wake, si kwa uwezo wangu mimi. Namshukuru sana Mungu na nashukuru wanangu, nawaambia nawapenda sana.
Kabisa majirani.
Nakupenda sana. Haya, kapumzike.
Asante.
Utakuja kuwajibu waandishi siku nyingine. Kama mzazi unajisikiaje mtoto wako mkubwa mpaka sasa hivi hana mke, na wewe hilo jambo halikushughulishi, unalifurahia? Utakuja kuwajibu siku nyingine. Yeye ndo Shirafu hajaongea. Njoo usalimie Shirafu. Kwa mabinti wote ambao mlikuwa mnajiuliza mbona siwaoi, mama ndo alikuwa anazuia mpaka nyumba ikamilike.
Shoti.
Ajitetea hapa hapa. Basi salimia kidogo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru Mungu kwa wote mliofika hapa. Tunawapongeza kwa hilo. Asanteni sana.
Shukran sana.
Tunamshukuru kaangu Ali. Mungu kampa moyo wa mawingu kumkumbuka mzazi wetu. Alhamdulillah. Mungu amjalie roho hii kumbuka wazazi wake. Inshallah tunamwombea kwa Mungu kwa hilo. Asanteni.
Asante sana.
Asanteni sana.
Mawingu Sheikh.
Yeah? Wote Yanga we, nyumba hii tena kuna Simba huko? Wote Yanga. Bana, kwa dakika moja kuna mtu hapa nitamani watambulishe. Njoo ndugu yangu. Huyu bwana anaitwa Mengi Amos.
Yeah.
Nimemtambulisha leo kwa mara ya kwanza kwa bi mkubwa. Na huyu ndiyo rafiki yangu mkubwa zaidi duniani. Rafiki yangu namba moja duniani. Huyu anaitwa Mengi Amos.
Amos.
Huyu bwana mwaka 2011 naweza kusema aliniokota nikiwa sina pa kulala. Huyu bwana akanichukua nikawa naishi naye kwenye chumba chake kimoja ambacho ndani kilikuwa hakina godoro, kina mapazia tu.
Wala kitanda.
Jioni ikifika tulikuwa tunavua jinsi tulizovaa tunazigeuza kuwa mito, alafu tunalala. Zikiwa chafu tunafua, na siku hiyo tutashinda na mashuka tu. Huyu alinistiri kipindi hiko na niko naye mpaka leo mwanangu, tunadunda, na ni fundi pia wa kujenga na ameshiriki pia kwenye ujenzi wa nyumba hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa heshima kubwa pigeni makofi sana huyu ndugu yangu. Kama kuna maana ya rafiki niliyojifunza duniani, basi nilijifunza kwa mwanangu hapa. Tupo naye mpaka leo na tunaendelea kusonga pamoja. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Usiongee sasa. Nataka kuongea?
Tuongea siku nyingine.
Usiongee bwana. Bwana, mimi nawashukuru kwa dakika zenu zilizochukulia, na Maalim Ustadh, asante sana kwa kuja. Ratiba nyingine zinaweza kuendelea.
Sawa.